Masala anayozungumzia mzee, sijui nianze mwisho, manake mwanzo mmeshasahau alianzia wapi. Swala, jinsi tunavyoswali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametaka kwenye swala kwamba tuswali kama anavyo yeye yuwaswali. Swallu kama raitumuni, yani swalini kama ulivyoniona. Hatukukuona wewe. Au tuweza kuuliza swala, tutakuona vipi wewe 1400 mwaka 1400 tutakuona vipi? Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua aliposema swallu kama raaitumuni, alijua kuna njia ambayo kwamba sisi tutaweza kufikia tuswali kama sisi tumemuona yeye. Ni njia gani? Ni kuwa kila aliyokuwa baada yake alikuwa na hamu mswali, Mtume alikiswali vipi ili na mimi mpate kuswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia yatuonesha kwamba maana swallu kama raaitumuni usalli, yani kuweni na hamu mujue mwaswali vipi, mimi niliswali vipi na nyinyi muswali kama mimi nilivyoswali, ili mufungamanishe swala zenu na swala. Muko bado hamuko. Maana ya pili ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia sisi swallu, ai maana yake fungamanisheni swala yenu na swala yangu, na haiwezi swala yenu kufungamanisha na swala yangu ila ziwe swala zenyewe zitakuwa zimefanya nini? Zimefanya nini? Zimefanana. Huwezi kufungamanisha kitu chuma kwa chuma kwa kupitia kamba ya konge, utaweza? Shati uzenge kitu ambacho chafanana na uwezo wa kustahimili nini? Chuma. Ndio uambiwe hii. Muona wewe trela, zile matrela container, kuna ile 40 feet moja kwa moja, kuna na 20 feet nyingine wanalitaje zikiwa mbili zile semi. Kuna trela ile moja kwa moja, kuna na ile pulling ile ina na mwana, si ndio? Nishati ifanane na ile ya gari, ikiwa haifanani hazitukuani, hazendi. Sasa swala yako itafungamana vipi na swala ya Mtume? Ni maana kwamba isome swala ya Mtume ilikuwa vipi, ili na wewe uswali mpaka ile swala yako ipee iwe ni namna moja. Huwezi kusema angalia viatu vangu vizuri na kumbe huku umevaa buti, huku umevaa yebo yebo, hayatokuwa. Umenifahamu ha? Useme viatu hivi ni vizuri, mwanzo lazima zile pea ziwe zafanya nini? Zimepea, zafanana. Sasa ni maana Mtume ataka swala zetu zifanane na swala yake. Zitafanana vipi? Kwa kuisoma swala yake. Tutaisoma vipi? Kwa kuwa kwa wale walomsoma yeye swala yake. Sasa swala, lakini huyu atuelezea swala itakiwa swaliwe hivi, huyu atuelezea swala itakayo swaliwe hivi, huyu atuelezea swala itakayo kuwa hivi. Tukua kaida hii nitakayokuambia mimi, na sijakwambia kwamba wote hawana maana, mimi ndo mwenye maana. La hasha, mimi nakusahilishia. Tukua kaida hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, wama yantiqu anil in huwa illa wahyun. Hawezi kutuambia, hawezi kufanya kitu kiakili ya mwanadamu hakikubaliani. Kiakili ya mwanadamu kuna tanafur, kitatusi. Sisi kuna kitu huitwa kitatusi. Kwa mfano mtu atoka kutawadha, mkono wake utakuwa vipi? Wewe hutoki kutawadha, mkono wako kweli? Mtu apenda kusalimia na mkono wake ukiwa mkavu na mkono uliokuwa maji maji? Ha? Kuna mtu apenda nena, mimi huona raha mkono nisalimiane na watu mkono wao maji maji. Hakuna. Kwa hiyo mtu akikuelezea kitu kusema ni sunna bwana, ukiwa mkono mmoja uwe maji maji, mmoja uwe mkavu, wasalimiane, kwamba hii kiakili haikubaliani. Mtume hawezi kuamrisha kitu kiakili mtu mwenyewe ufanya nini? Au mtu aje akwambie bwana, Mtume amesema kuweka rasta ni sunna. Yaani hela mwenye akili kweli kweli aweza kuweka madude yale? Wewe ukifikiria mtu akiinuka yeye ukamwona wewe umefunga pweza kitwani. Umenifahamu? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume hawezi kutuhimiza jambo au kutusisitiza jambo kitabia.
Halikubaliani nalo. Sasa kuna aina ya kuswali wewe mwenyewe ukiangalia haikubaliki. Kuna namna ya kusimama wewe mwenyewe mtu akijaribu kuwa na wewe katika design hiyo haikubaliki. Nitawapa mfano. Unajua leo huyu mzee amesema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali husimama akaangalia nini? Swafu. Na mimi niliomba hii kamati ya msikiti hapa hawakunitekelezea. Niliwaomba, nilikuwa nataka kama iko nitengezewe kama stage ya watu watatu, liwe bao saizi hii nioneshe. Niliomba mimi kabla sijafikia Ramadhani, nikaomba sikufanyiwa, lakini inshallah Mungu atatupa uwezo tufanyie wenyewe. Sehemu ndogo tu nioneshe namna ya kusimama kulokuwa sahihi, maanake tukiweka chini walioko kule hataona. Nilikuwa nataka liwe juu juu, watu wote walioko msikitini hapa waone. Kwa tatizo liko wapi katika sisi tunaposwali? Wae sisi tumesimama, mimi imamu mmelingamanisha swafu. Kwa nini sisi tumesimama sawa sawa mwanzo wa swala, lakini tukimaliza huyu uko kule, huyu uko kule? Kitu gani cha tufanya tuwe namna hiyo? Ni kweli haiwezekani mimi nikiswali mpaka mimi nikimaliza niwe kwenye movement ile ile. La, yawezekana. Tatizo liko wapi? Hatujasimama alivyokuwa ataka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkinikubalia mimi hivi sasa naweza kuwaonesha inaosababisha watu kuwa katika swafu. Kila akiinuka utaona watu jirekebisha kwamba yawezekana hata tukawa ni ukiwasimamisha vipofu watatu, sawa, vipofu watatu wataanza swala pale pale mpaka wamalize, wako vile vile, hakuna alotangulia, hakuna alofanya nini, akijua ile namna itakiwavyo. Lakini asipojua ile namna itakiwavyo, waeke watu wana mato na wengeze na mingine kwa huku, waveshele kuna ile nini ankuliwa ile VR, sio ankuliwa ile VR, mveshe VR pia, na atatoka kwenye timing, kwa sababu bado hajaja pale palipotakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kwamba Mtume alikilinganisha kila rakaa, lakini aliwaweka kwenye raka ya kwanza ikawafanya kwa design ambayo kwamba mpaka raka mwisho bado wako level ile ile. Wae sisi kwenye raka ile ya kwanza tu tukinuka khalas, kila mmoja ametoka timing. Utamwona huyu mshika huyu, huyu mwenyewe itanguliza, huyu akairudisha nyuma. Kwa nini? Kwa nini mlikuwa kukimbia? Mko swali. Kipi kilofanya mkatoka? Nimewapa khiari. Inshallah ikiwa mpaka Jumapili bado tutaionesha hivi hivi, lakini likiwa litakuya mpaka Jumapili bao la watu watatu tu saizi, tutaonesha nini sababu inayosababisha watu wakawa katika swala watafautiana. Na hii jamani inaleta athari mbaya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi wana masala kulinganisha swafu. Mtume alituambia mutalingamanisha swafu, mulingamanishe, au Mwenyezi Mungu atazigungamanisha nyoyo zenu, kisha mutaishi mukitukiana. Watu wa msikiti moyo hutukiane. Hebu mimi na wewe tutukiane nini? Mimi nanena la ilaha illallah, wewe la ilaha illallah. Kwa nini tutukiane? Mimi nasema Muhammad Rasulullah, wewe unasema Muhammad Rasulullah. Kwa nini tutukiane? Swafu hii swafu tu, kazi ndogo. Kazi ndogo, si ndogo. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Tena akainasibisha, akaipiga na mfano kaannahu bunyanun marsus, jengo lilonyoka. Wewe ukijengewa nyumba na fundi, ukiwa kuna ile kulabu kalibu au kulabu ngule ile huwekwa ile kapima huko, ukuta huko sawa sawa. Kuna watu akiona tu ule ukuta kwamba huo uko sawa sawa. Kuna na mtu akiona mashallah, hauna haja hata plasta, mmefanya nini? Nyoka. Haya, jingine melielezea ni la nini? Waislamu kutofautiana. Wajua hii hadithi sataftariqu ummati, Hii hadithi wingi hawaijaielewa maksudiwa. Je, huku kwa kuna mawahabi, sijui kuna masufi, kuna ndio maksudio ya hadithi? La, shati tukubali mmoja si katika ummati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna riwaya ambayo kwamba yaifafanua hii hadithi vizuri sana. Sataftariqu ummati ila 71 ila 73 milal. Mila kwa maana dini, sio madhehebu. Kuna madhehebu yote, sijui kuna Ibadhi, kuna sijui Shafi, kuna Maliki, kuna Hanafi, kuna Hanbali, kuna Zaidia, kuna Ash'aria, sijui kuna nani, kuna nani. Haya yote ni madhehebu, si dini. Lakini wote dini yao ni nini? Uislamu. Sitaka tufahamu kitu hapa. Hapa lazima tufahamu ni kitu kimoja jamani. Sataftariqu ummati ila 73 milal. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema hiya millata abikum Ibrahima, yani dini ya babenu Ibrahim. Milla huja kwa maana dini. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, dini. Sasa Mtume swalla sallam asema ummati Muhammad utatofautiana dini tofauti. Kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya Kibudhi, kuna dini sijui ya Kinaswara, kuna dini sijui ya Majusi, ya kuabudu moto, kuabudu ng'ombe, kwa si ndio? Kuna watu waabudu tupu. Sasa hela tupu iliwaambia lini watu mimi ni Mungu? Ya akhi, wallahi kuna mambo zingine ukiketi wewe utashangaa kiakili. Hela tupu, hende kaabudiwa pia. Ile tupu ya yeye kama Mungu. Ina sharia gani ile tupu? Ni ipi isimamao au simama ndo tupu ya akhi, kuna sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusudia kwake hapa akusudia kwamba dini zitatofautiana, dini sio madhehebu. Sisi tutatofautiana kimadhehebu, lakini tukubaliana kwamba dini yetu. We mpate yoyote, mpate Hanafi muulize dini yako, akamwambia Muislamu. Mpate Shia muulize dini yako, atakwambia. Mpate Wahabi dini yako, mpate Sunni dini yako, mpate Ibadhi dini yako. Sasa tumetofautiana dini, tumetofautiana nini? Madhehebu, kwa sababu sote tuko chini ya dairatu la ilaha Muhammadun, kihesabu kila mmoja kwa Mola wake. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa, Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama. Mwenye kuhukumu nani? Sisi hatumhukumu mtu, tumwambie nyinyi motoni 100%. Ha? Na ukimwona mtu ana tabia ya kuhukumu hukumu watu, wale watu wa motoni, wale wa nini? Mtume swalla sallam katika hadithi iliyokuwa sahihi alisema, sayati ala nasi zaman, kuna wakati itawajia watu, mtu atakuwa hodari kusoma Qur'ani, hodari tena atawasomea watu mpaka aseme mashallah, fulani yule akisoma Qur'ani, fulani akitafsiri Qur'ani, mpaka ikawa watu wameathirika kwa ile Qur'ani alionayo. Lakini Mtume asema la yujawizu taraqihi, ile Qur'ani haipiti hapa, iko hapa tu, haipiti hapa, haijafika, sio kwa huku, hapa pia haijapita. Yamruqu min ad-dini kama yamruqu sahmu min al-qaws, yuwashopoka kwenye dini kama kinavyotoka kile chembe katika ule uta ule, mnahitaji ile cha sisi huita uta, upindi ya ha? Upindi ehe, ule. Kwa nini asema atakuwa yeye akimwendea jirani yake akimwambia wewe bari'un min ad-dini anta mushrik, wewe ni mshirikina, wewe uko mbali na dini. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni upi mkweli katika hao wawili, arami amil marimiyu, yule mwenye kumwambia mwenzake wewe uko nje ya dini. Maana leo kuna watu ikiwa hafikiani na mimi anambia mshiriki leo, waabudu makaburi leo, sijui fanya. Akhi, ibada ni kitu cha siri. Kwani sote angalia, wajua kwamba ibada ni kitu cha siri, maana yake nini? Wanafiki walikiswali hawaswali? Wanafiki walikiswali alikuwa hawaswali. Mimi nakwambia wanafiki wa Mtume sio sasa. Maana yake sasa hivi sisi wanafiki, wewe uko chama cha sijui ODM, mimi niko chama sijui cha Uda ule mnafiki, hata chama pia mnafiki salala. Kwa chama pia tutatiana kwenye unafiki. Mimi nakwambia unafiki wa Mungu na Mtume swalla sallam. Wakati wa Mtume wanafiki walikiswali, walikuwa hawaswali? Watu walikiwajua kama hawa waswali, kama hawa wanafiki. Mwenyezi Mungu akasemaje? Wala yatuna salata wa illa wahum kusala, hawaji msikitini ila wavivu, na wakija yurauna nasa, tabia yao ni kuonesha watu si twaswali. Wewe umwezi kumjua mnafiki, aweza kuwa ndio imamu wako hapa Shibu, lakini mnafiki hatari, kwa sababu ibada ni kitu cha siri moyoni, ajuao nani? Sasa angalia Mtume swalla sallam awaambia, aulizwa sasa ni upi anayemwambia mwenzake wewe mkafiri au ni yule anaambiwa? Akasema bali rami, bali rami, bali rami. Jamanini, wallahi haipatikani hivi sasa mtu mwenye akili yake umuumbie wewe, mbona uabudu kaburi? Akwambia wewe nenda kaburini, akakwambia mimi naenda kuabudu. Hakuna, hakuna. Lakini kuna watu waambia watu waenda makaburini, nyinyi mashirikina, enda kuabudu. Hebu muulize wewe enda kuabudu, atakujibu mimi enda kuabudu. Kila mmoja ajua kwamba sisi qul ya ayyuhal kafiruna la abudu, kila mmoja ajua sura. Kwa nini wewe sasa unaambia mimi huabudu makaburi? Mimi huabudu makaburi. Sasa muona, sataftariqu ummati ni kutofautiana katika dini, si kutofautiana katika madhehebu. Tafadhalini tusitiane ni motoni. Na ni afadhali umtukue asokuwa Muislamu umfanye Muislamu kuliko Muislamu kumfanya si. Jamanini, tahadhari, ishi maisha yako, usimtoe mtu katika dini. Si makosa kumtia asokuwemo katika dini. Si umemwona mtu amepita na salaba? Mtu angete salaba kama mongoti ukanena, lakini ule mashallah waweza kuona ni Muislamu, si makosa. Lakini ni makosa umemuona Muislamu, mimi siamini kama ule ni Muislamu kamwe, ule hana dini. Akhi, kazi yako wewe. Wajua kazi ya kutia kwenye dini ni kazi ya nani? Kutia watu kwenye dini ni kazi ya nani? Mitume. Mitume imetumwa kazi yake kufanya nini? Hamujui kazi ya mitume? Ni hamujui kazi ya mitume? Udu. Mitume kazi yao kazi gani? Mitume kama makampena, lakini wa nani? Ule kampena si wetu kutia watu kwenye chama? Na mitume kazi yao kutia watu kwenye chama cha nani? Allah. Kisha kuna na shetani. Kampena si kampena? Kazi yake kutia watu wapi? Sasa wewe ukiingiza watu motoni umefanya kazi ya nani? Tukuite kampena wa nani? Basi si afadhali wa kampena mtume? Wewe itilie tu watu peponi. Hata kumuona mtu ndo leta house, inshallah Mungu ajalie uingie peponi. Tupate madhambi gani wewe? Manake inshallah ndo leta house pengine tatubia. Kwani ndo kule ndo kufa, amkwambia ndo kufa? Lakini wewe inshallah Mungu akutie peponi. Saidi Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra alipita mahala vijana wenyewe hunwa pombe, wakiona wakawateka. Ziona tena wengine watu wanaanza watu tablighi kali wale na wamekosa la kufanya. Mtu hubalighisha neno la Mungu amekosa la kufanya. Haya akiwa hafanyi hilo amekosa la kufanya, walikuwa watakafanya lipi lilikuwa la sawa? Wale wanafunzi wakawa wakali kuona wale wamemteka Said Abdul Qadir. Said Abdul Qadir wali min awliya Allah, akamwambia bwana, inua mikono wapize. Aliinua mikono akamwambia, ya Rabbi, kama ulivyowapa furaha hapa duniani na kuomba wape furaha kesho akhera. Wale wanafunzi wakashangaa, mimi niliona tawapiza hawa, ya Rabbi Mungu ajalie waangamie. Mungu si umewapa furaha hapa duniani na kuomba wape na furaha kesho akhera. Wale wakaenda wamemwona Said Abdul Qadir Jilani ameinua mikono akanena, iye kuisha letu. Tushafanya nini? Tushapizwa sisi kuisha. Wakaya msikitini ulia nini? Said Abdul Qadir ametuapiza. Akamwambia kuapiza, amewaombea Mungu, Mwenyezi Mungu kama aliwapa furaha hapa, Mungu atajalia mfurahi. Wakasema tubna ila Allah, tumetubia. Unaona? Ana furaha. Na utashangaa wewe, Said Abdul Qadir wakati ni kijana mdogo yuasafirishwa, ni mmoja katika vijana mayatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati Muhammad amejalia kwamba top 1 katika Dini hii ni yatima kusudi ili wewe ukiwa yatima usinene mimi nilikuwa yatima. Mtume wako alikuwa yatima, kuna zaidi yake huko ulimwenguni aliotoboa zaidi ya yeye? Amekuwekea kusudi the top one katika ulimwengu, sio katika ummati unu, katika ulimwengu ni Mtume Muhammad, na alikuwa yatima. Said Abdul Qadir Jailani alikuwa yatima, Imam Shafi alikuwa yatima, Ibn Taymiyyah alikuwa yatima. Yani wana mijana juoni ya kisawa sawa ilikuwa mayatima. Sasa Said Abdul Qadir mamake wakati yeye kijana yuenda kusoma Baghdadi, mwana unu hichi kijibao akakipasua hapa, akamtilia senti, akamwambia hizi ni senti kwa sababu wajua njiani kuna majangili, yani kuna ma hijacking wale mashifta, kuna mashifta. Sasa hizi senti mmezitia hapa. Haya, kweli wakifika njiani kwenye msafara wakasimamishwa watu, ete pesa, toa pesa. Kuna mmoja akamshika kijana mdogo, we unazo pesa? Akamwambia nazo. Ila jambazi kuuliza una pesa, utamwambia nazo. Nazo pesa. Akamwambia wanijua mimi nani? Akamwambia nakujua mimi nani? Wewe jambazi. Sasa wajua mimi ukiniambia mimi wajua ukiniambia mimi nazo pesa maana yake nini? Maana yake kwamba utazitukua. Sasa kwa nini unaniambia? Akanambia mamangu aliniambia nisiseme urongo. Akamwambia lakini mamako hako. Akamwambia Mungu wa mamangu huko. Mtoto mdogo. Kweli mamangu hako, lakini Mungu. Ule bwana kikamtouch kile kilima. Unajua saa nyingine mtu anaweza kuambia neno likakuafiki, likagusa ndipo. Akawaita wale akamwambia msikizeni huyu mtoto. Mambo ya kadhaka. Wale akamwambia wewe ndapi? Akamwambia mimi ndo Baghdad kusoma. Akamwambia na sisi kuanzia leo tukatupa silaha tuende tukasome na wewe. Yeye kijana akasilimisha ma hijacking. Yeo watu huunda zwa ma hijacking. Subhanallah. Subhanallah. Sasa umeona twahitaji watu wanaofahamu, wanao upeo mkundufu wa kuifahamu dini, wa kuifanya wale wenye makosa kuwatarajia Mwenyezi Mungu awatie peponi. Wewe watu swali, watu ufunga nini, wewe utakunuti, haitakunuti. Va motoni ule. Haso itakunuti motoni, je ita rusha roho. Kuna mambo mengine ila taratibuni. Hii dini haitaki, yani haitaki hamasa namna hii. Yataka utaratibu, yataka upole, yataka umakini. Chembe cha ule mmoja anasema tutamani kusikia yafaa yafaa, kila usikialo haifai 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 hai. Sasa faalo lipi? Lipi lo lifaalo? Hii dini ni nyepesi. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu ametuambia dini hajaifanya kuna shida, kuna uzito. Kisha akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna hadha dina yusrun, hii dini ni nyepesi. Na Mwenyezi Mungu hasa katika sura Al-Ahzab tutasoma kila aya utaona Mwenyezi Mungu asema Rauf Rahim, Rauf Rahim. Kwa nini akusanye baina Rauf Rahim, Rauf Rahim, Rauf Rahim? Tunaonyesha Mungu milango ya kusamehe mengi kuliko milango ya kuadhibu. Lakini wewe waja tu wewe kupanga ni adhabu tu, panga ni ukali tu, panga kutia watu motoni. Jamani, hii pepo hatuiazi sisi. Hakuna atakaye kuijaza pepo. Wewe umeifanya kama pepo ndogo, pepo haina nafasi. Hey. Angalia katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsimamisha mja. Yule mja alioudhiwa, yani katika at-tarhib wa targhib kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa asema, ya Rasulullah, ikiwa mtu amemdhulumu mtu na ameshindwa kumlipa ile dhulma alodhulumu, afanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alete istighfari, afanye sadaka kwa nia ya yani Mwenyezi Mungu amridhishe ule alilomdhulumu. Unajua saa nyingine unaweza kumkosea mtu, huwezi kumwendelea lile kosa, bwana mimi nilikufanya jambo fulani. Haiwezekani, utaita balaa kubwa zaidi, utaita shida kubwa zaidi. Sasa ulete istighfari, utoe sadaka. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampitisha ule alodhulumiwa. Fulani mzee bonyeza, wewe utazunguka. Mungu wajua Mwenyezi Mungu akitaka jambo lazima atakupa sababu tu. Wewe utazunguka ule jumba, ya Rabbi, Jumba hili zuri la nani? Akamwambia jumba hili ni la mtu alokosewa kule duniani makosa ambaye hawezi kumsamehe yule alomkosea. Ah, ya Rabbi, apewe nyumba kama hii lazima atasamehe, hata kama wewe, hata kama mimi, ya Rabbi. Kwa hiyo mtu akikukosea, tukikupa nyumba hii utaikubali? Ah, ya Rabbi, jumba kama hili, ah, samehe tu mimi, kiani jumba kama hili. Akamwambia basi fulani alikukosea siku na khalas, ushanena. Ukisha kunena kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hapa duniani mtu kwambia bwana, bwana si umsamehe Ramadhani ni bwana, kuna mtu amekukosea amenituma bwana. Ah, kuna neno mtu ni binadamu ukoseana bwana. Basi ukwambia bwana, usikitika sana fulani. Ah, oh, hata siku moja sitaki, simsamehe kabisa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. He, hasameheki vipi huyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaone in tastaghfir lahum 70 marra lan yaghfir Allahu. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume akamwambia, lau ungezidisha ningewasamehe. Lau ungezidisha ningefanya nini? Ningewasamehe. Ah, Mtume akashangaa, ya Rabbi, sikujua. Akamwambia ndo kwa sababu nilikuwa sitaki kuwasamehe, lakini lau ungenizidishia hapo ningewasamehe. Subhanallah. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwepesi. Lakini wewe utakuwa hapa duniani yawezekana, lakini kule akhira kusha kusema ya Rabbi, wallahi mimi nikipewa nyumba hii hata mtu kama amenifanyia kosa gani nitamsamehe. Mungu akwambia tukua. Ukishatukua mimi, lakini ni fulani bwana, haina neno. Shauri yake, bata nyumba hii mimi ni yate, takapuzi mimi. Fanya hata mara 10. Nini? Ashapata chake. Kwa hiyo ndugu zangu, kila tukiweza kutiana peponi tuingizane. Kila kukiwa na nafasi ya kumwambia mwandani wako mba peponi, mwambie. Kila ukiweza kumpigia fali mwandani wako mpigie. Na tusiwe na tashaumi, kugandizana, ule angi, ule kuna pepo ya kuingia wale. Ha! Yako kidogo. Usiniulize mimi, mimi si yangu, ya Mungu. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuingia. Kwa hiyo maana ya hii hadithi, umma utatofautiana katika dini, si katika madhehebu. Tufahamiane vizuri, sawa? Ngoja amalize huyo. Ehe.